Moja jua na upepo waligombana kwa sababu ulizuka ubishi kati. Yay! Are you able to do a crisscross applesauce so that you can do a story together? Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Leo Bi Mercy amevaa kama hali ya anga. Unafikiria mimi ni hali ipi ya anga? Ni hali ipi ya anga ambayo inang'aa hivi? Tuseme pamoja, 3, 2, 1. Jua, hali ya anga is a weather condition. So I'm trying to be sunny. Is it giving sunny? I hope it is, kwa sababu hadithi yetu leo ni kuhusu jua na upepo. Jua is Mr. Sun, upepo is Mr. Wind. These two guys are actually competing to find out who is stronger. Who do you think is stronger? Who wears you out the most? Is it when it's windy or when it's sunny? Who wears you out the most? Ni nani ambaye huwa anakushinda nguvu? You're like, hey, I can't do this. It's too hot or it's too windy. Ni nani? Niandikie hapo chini, na kama hujabonyeza kile kidude cha subscribe kwenye tovuti yetu, naomba na kuomba uende ufanye hivyo sasa hivi, na uniachie kidole chako cha gumba, I mean thumbs up. I don't know if that's the right word to use, but I hope you understand what I'm saying so that you can grow together, right? Asanteni sana, tuanze hadithi yetu. Mko tayari? Let's go! Kitabu hiki kimeandikwa na Ann Matindi. Kinaitwa Jua na Upepo. Nitakuwekea picha hapo ili uweze kuona kitabu hiki. Haya, kitabu hiki kina hadithi kadhaa, lakini tutaanza na hadithi ya Jua na Upepo. Hadithi fupi sana, kurasa 2 tu, kwa hivyo usiende popote, sawa sawa. Haya basi, siku moja jua na upepo waligombana kwa sababu ulizuka ubishi kati yao kwamba ni nani mwenye nguvu kushinda mwenzake. One day there was a conflict between Mr. Sun and Mr. Wind about what? Who is stronger. Kwa hivyo strong ni nguvu, strength ni nguvu. Kwa hivyo walikuwa wanabishana ni nani mwenye nguvu zaidi ya mwingine. Do you know this story? Labda umesikia hadithi hii. Siku moja basi walitaka shauri kuonyeshana nguvu zao ili kuumaliza huo ubishi. So one day they decided, you know what? We'll not keep on arguing and wondering who is more powerful or who has more strength. We are going to find out. Unafikiria walifanya nini? What do you think they did? Na hiyo siku ilipowadia, mara upepo na jua wakamwona mtu ambaye alikuwa kavaa koti akitembea barabarani. So now Mr. Sun and Mr. Wind have decided, you know what? We are about to find out who's stronger. What are they doing? They saw a man wearing a coat. Wakamwona mtu ambaye alivaa koti akitembea barabarani. Barabarani is on the road. Haya, na tuone ni nani kati yetu awezaye kumfanya yule mtu avue koti lake. Upepo alimwambia jua. Mr. Wind told Mr. Sun, let's see who is able to make this man remove his coat. Ha! I love this competition. Nimekubali, jua liliuambia upepo huku likicheka. Mr. Sun said, you know what, let's do this, akicheka. Na halafu likamwambia upepo, anza wewe kwanza na tuone kama waweza kumfanya yule mtu akavua koti lake. So Mr. Sun told Mr. Wind, you know what, go ahead, actually, start us off. Hapo basi upepo ulianza kuvuma kwa nguvu kutoka kila upande ili kumfanya yule mtu avue koti lake. Mr. Wind is blowing and blowing and blowing, trying to make the man remove his coat. If you were the man wearing the coat, would you remove it? Wacha tuone. Yule mtu alistaajabishwa na upepo mkali huo, naye akasema, Upepo gani huu? So the man is wondering, that is such a strong breeze or wind. Nisipokuwa mwangalifu utanivua koti langu. Naye bila kukawia alishikilia vema koti lake. Nafurahia kwa sababu leo nimevaa koti, kwa hivyo nitawaonyesha. Sasa huyu mzee amevaa koti lake hivi kama Bi Mercy. Akasikia upepo huu, akasema, hey, upepo huu umezidi, nisipochunga upepo utanivulia koti. Na akavuta koti lake ili asihisi nini? Upepo. Ha! Upepo ulipoona vile ulivuma kwa nguvu zaidi, lakini yule mtu naye akalishikilia koti lake vyema zaidi. Kwa hivyo upepo ukashindwa yule mtu alivue koti lake. Upepo ulipomwona yule mzee anashikilia koti lake hivi, nao ukaendelea kuvuma. So the wind continued blowing so strongly, but the man held tightly to his coat. Ha! Nimeshindwa. Oh, I don't like the sound of defeat. Nimeshindwa, upepo alisema. Upepo uliliambia jua, maana ulikuwa umechoka sana. Now Mr. Wind is telling Mr. Sun, I'm tired. Na hapo basi jua likaanza kupiga miale yake kuelekea kule alikokuwa yule mtu. Mr. Sun decided, you know what? It's my time to shine. So he decided to what's the word? So he decided to make his rays shine towards this man. Ah, very strong rays. Mtu aliona joto sana na hata mwishowe akajificha chini ya kivuli cha mti. So this man said, it's too hot, I have to hide under a shade. Lakini jua liliendelea kuwaka kwa nguvu hata yule mtu akaanza kutokwa na jasho mwili mzima. But Mr. Sun didn't stop there. Remember, they are competing until this man was sweating all over. Ni lazima nivue koti langu, yule mtu alisema baada ya kuona joto ni kali sana, na alipolivua tu akaanza kuona joto likipungua. So this man decides, you know what? Enough is enough. I have to get rid of my coat. So he got rid of his coat and he started feeling better. Na hapo basi upepo ulikubali kuwa jua limeshinda, maana limeonyesha kuwa lina nguvu zaidi. And that being said, they decided that who was the winner? Mr. Sun, because he made the man remove his coat. Hadithi yetu ya leo imeisha kuhusu jua na upepo, na tumejua mshindi alikuwa nani. Natumai umefurahia hadithi yetu. Tupatane kesho, nitakuwa nawasomea hadithi kuhusu msichana mtundu. Kwa heri ya kuonana.
Yay!